Funga ina faida ya kiafya. Miongoni mwa faida za kiafya ni kuusafisha mwili na kutoa uchafu katika mwili. Naulizeni swali kabla sijataja hadithi ya Mtume sallam. Hivi uchafu unaingieje mwilini? Unaingia kutumia njia gani? Kula na kunywa. Ukisema kula na kunywa ndio kula, au mlango mmoja eh? Kula na kunywa ndio kitu hichi, tunafahamiana. Hii ndio njia mama na njia kuu ambayo uchafu huingia katika mwili wa mwanadamu. Sasa Sheikh anaeleza funga miongoni mwa faida zake za kiafya ni kusafisha mwili na kutoa uchafu. Hili limethibitishwa na madaktari ulimwenguni na wamewatibu wagonjwa wengi sana kwa kuwaambia funga. Lakini haya maneno Mtume ameshayataja karne na karne. Mtume wa sallam anasema hivi, ma mala ibnu adama wi'aa sharran min batnihi bihasabi ibni adama luqaymatun yuqimna sulbah fa in kana la mahalatan fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Wal hadith rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad wa sahahu al-Allama al-Albani fi sahihi al-Jami'. Mtume sallam anasema ma mala ibnu adamu wi'aa sharran min batni, hakuna kiungo chochote alichokijaza mwanadamu madhara na magonjwa min batnihi, kuliko tumbo lake. Hakuna kiungo ambacho mwanadamu hukijaza maradhi kuliko tumbo lake. Tufahamiane vizuri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, la shaka kwamba tayari tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, mausimun min mawasimil khairat, ikiwa ni msimu katika misimu ya mavuno, ikiwa ni fursa miongoni mwa fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea waja wake ili waweze kujikurubisha kwake zaidi kwa kuomba toba ili waweze kusamehewa na kuomba shida mbalimbali ili aweze kuwatatulia shida zao. Ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwezi wa kukumbushana kwa wingi na kunasihiana yale ambayo yanayofungamana na dini yetu. Kutokamana hayo na mengineyo pia, basi huwa tunaweka utaratibu wa durusi mbalimbali muntalaqan min qawli Allahi tabaraka wa taala, wa dhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Huwa tunaweka durusi mbalimbali ikiwa ni katika kutekeleza na kufanyia kazi kauli ya Allah aliposema, kumbusha ewe Muhammad, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao ni waumini. Ndani ya kikao hichi kwa leo hii biidhnillah tutakuwa na kitabu ambacho kinachoitwa Al-Mufidu fi Majalisi Shahr Ramadan wa Ahkami Siyami wa Adabihi للشيخ العلامة عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله رحمة واسعة. Ndani ya kitabu hichi leo biidhnillah tutaelezea fawaidun as-siyam, faida za funga hii ya saumu ya Ramadhan. Yaqulu Sheikh rahimahullah rahmatan wasi'a, shahru Ramadan huwa afdalu shuhuri al-'am, لأن الله سبحانه وتعالى اختص بأن جعل صيامه فريضة وركنا رابعا من أركان الإسلام، وشرع للمسلمين قيام ليله Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi Ramadan wa hajji albaiti, wal hadithu muttafaqun alayhi. Asema Sheikh, mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi bora katika miezi ya mwaka. Ndani ya miezi 12 basi mwezi wa Ramadhani ni katika miezi bora, na ubora huo unapatikana kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuhusisha mwezi huo kwa kuweka funga ndani yake ambayo ni faradhi, na funga hiyo ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Lakini si hivyo, akawa amewataka Waislamu kusimama ndani ya mwezi huo kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam, umejengeka Uislamu juu ya mambo matano au nguzo tano. Nguzo ya kwanza akaitaja ni shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, na nguzo ya pili ni iqami sala, ni kusimamisha sala, na nguzo ya tatu ni itai zaka, ni kutoa zaka, na nguzo ya nne ni saumi Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan, na nguzo ya tano ni haji albaiti, ni kwenda kutekeleza ibada ya hija. Wal hadithu muttafaqun alayhi, hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Waqala alayhi salatu wassalam, na akasema pia Mtume alayhi salatu wassalam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule ambaye atakayesimama kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhan akapata kiamu cha Ramadhan imanan, hali ya kuwa ni mu'min, wahtisaban, hali ya kuwa anataraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana mtu akasimama akawa na malengo mengine. Huyo ambaye anayetajwa katika hadithi atakayepata fadhila hizi, an yakuna mu'minan, kwanza awe ni mu'min, na imani inafahamika. Wal iman inda ahli sunna wal jamaa qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih, wa annahu yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani inda ahli sunna wal jamaa, ambayo ndiyo definition na taarif au maana iliyokuwa sahihi, nutqu bil lisan, ni kutamka kwa ulimi, lakini si hivyo na moyo pia kukiri hilo, lakini si hivyo pia vitendo vithibitishe kile ulichokitamka na kile kilichokubaliwa na moyo, matendo yako yathibitishe hilo. Hii ndiyo imani inda ahli sunna wal jamaa. Ama atakayesema imani ni kuamini tu, huyo anakuwa hayuko sawa sawa, na imani hii haiko sawa sawa, na hatakuwa ni mkamilifu wa imani, kwa sababu kama ilivyokuja katika dalili mbalimbali min alqur'ani wa sunna zikithibitisha kwamba iman inaambatana na matendo. Allah anasema katika suratul Baqara, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, wale ambao wanaamini ghaib na wanatekeleza sala, wanasimamisha sala, lakini katika vile tulivyowapa wanatoa. Aliposema alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini masala ghaib, kisha akasema wayuqimuna as-sala, si kuamini pekee bali wanasimamisha nini? Swala. Lakini kwa masikitiko leo kuna lugha ambazo hutamkwa na baadhi ya watu, wengine kwa kujua au kutokujua. Unapomlingania habari ya swala na kufunga, anakwambia wewe unaniambia nini bwana? Imani ni hapa moyoni tu. Inawezekana ukawa na swali na ukawa unafunga alafu ukawa finari jahannam. Imani ni hapa tu. Huyu mtu anakanusha matendo kuwa ni sehemu katika imani, ima kwa kujua au kuto kujua. Na hii ni itikadi mbovu miongoni mwa itikadi za watu waliopotea ambao wanasema kwamba matendo hayaingii katika nini? Katika al-iman. Wanasema imani ni kitu kingine na matendo ni kitu kingine.
Sasa ikiwa matendo hayaingii katika imani, nini faida ya Allah kuamrisha watu waswali, wafungi? Kwa sababu yote hayo ni nini? Ni matendo. Dalili ya kwanza nimeitaja katika Qur'an ambayo inathibitisha kwamba matendo ni sehemu katika imani. Wa mina sunna aidan, katika hadithi za Mtume swalla sallam alipozungumza, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, atakayeona uovu auondoe kwa mkono wake. Fa in lam yastati fabilisani, ikiwa hawezi basi akemee kwa kusema. Fa in lam yastati, kama ameshindwa hata kusema, fabiqalbihi, basi achukie wapi? Moyoni. Wadhalika adhafu aliman, lakini huo ni udhaifu wa nini? Wa imani. Kwa hiyo kuondoa munkari kwa mkono ni sehemu katika imani, na hayo ni matendo. Ikiwa utashindwa utumie kusema, ikiwa utashindwa uchukie moyoni, lakini huo ni udhaifu wa nini? Wa imani. Dalili ya pili ni Mtume sallam aliposema al-iman bid'un wa sab'una shu'ba a'laha kalimatu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'ani at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, imani ina sampuli nyingi, sawa, zaidi ya 70 au 70 na kitu, lakini a'laha, imani iliyokuwa ya juu zaidi ni kalimatu la ilaha illa Allah, wa adnaha, na imani ya chini imatatul adha ani tariq, ni mtu kuondoa udhia na kero njiani. Umekuta mwiba, umekuta chupa, umekuta chuma, jiwe ambalo linaweza kumuumiza mtu ukaliondoa. Hii ni sehemu katika imani. Wakati unaondoa, hili ni tendo, si tendo? Ni tendo. Almuhimu kwamba hizi ni adilla zinazothibitisha kwamba imani inda ahli sunna wal jamaa inaambatana na nini? Na matendo. Hakuna imani isiyokuwa na matendo. Sasa Mtume swalla sallam anasema hizi ni dalili za kuonesha kwamba matendo ni sehemu katika imani, lakini pia tumetaja kwamba imani inazidi na inapungua. Kuna mtu mwingine anakuambia hapana, imani ni imani tu, haizidi wala haipungui. Hapana, itikadi sahihi, imani inda ahli sunna inazidi na inapungua. Ni kitu gani kinaizidisha? Ni taa, matendo mema, kumtii Allah. Na ni kitu gani kinaipunguza imani? Ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kuna dalili ya kuthibitisha kwamba imani inazidi na inapungua kwenye Qur'ani na Sunna? Dalili ziko nyingi, dalili ziko nyingi. Miongoni mwa dalili hizo katika Qur'an ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini si wengineo ni wale ambao pindi ambapo Allah hutajwa, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingia hofu na uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, aya za Allah zinawazidishia iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao ndiyo wanayemtegemea. Hii inaonyesha kwamba imani inafanya nini? Inazidi. Na kinachozidi maana yake ni kile kilicho nini? Kilichopungua. Tunafahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo yule atakayesimama ndani ya mwezi wa Ramadhan imanan, hali ya kuwa anamuamini Allah kwa imani hiyo tuliyoieleza kwa ufupi, wahtisaban, na akawa anataraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yale ambayo aliyafanya katika nini? Katika madhambi yake. Wal hadithi muttafaqun alayhi. Kisha anasema Sheikh, wa fi siyami fawaidun kathiran wa hikamun adhima, na ndani ya funga kuna faida nyingi na hikma kubwa. Miongoni mwa faida na hikma za funga, ambao kikao chetu hichi na darasa letu hili lengo na madhumuni kwa leo hii ni kuelezea fawaid za nini? Za siyam. Sheikh anasema wa fi siyami fawaidun kathira, na ndani ya funga kuna faida nyingi, wa hikamun adhima, na hikma kubwa. Minha, miongoni mwa faida hizo na hikma hizo, tathiru nafsi wa tahdhibiha wa tazkiyatiha min al-akhlaqi as-sayyi'a. Hikma ya kufaradhishwa funga na faida ya funga, kwanza tathiru nafsi, ni kuiosha na kuisafisha nafsi.
Unaiosha nafsi na kuisafisha kutokamana na nini? Watahdhibuha, na kuiadabisha. Watazkiyatiha, na kuipamba. Min alakhlaqi sayyi'a, kutokana na tabia chafu. Ni kuiosha nafsi na kuipamba nafsi na kuitakatisha nafsi, kuachana na tabia chafu. Wasifati dhamima, na sifa mbaya zilizokuwa chafu pia. Sheikh akasema kal ashar, kama vile uovu, mtu kuwa muovu au kuwa mtu na kibri. Walbukhli, pia mtu kuwa na tabia ya ubakhili. Wa ta'widuha al-akhlaqi al-karima, lakini na kuilea sasa hiyo nafsi na kuizoezesha katika tabia zilizokuwa nzuri. Kwa lengo na faida za kufunga mwezi wa Ramadhan, kwanza ni kuosha nafsi na kuisafisha, kuachana na tabia chafu. Miongoni mwa tabia chafu ni kama vile kiburi, ni kama vile ubakhili, ni kama vile ujeuri, ni kama vile kujiona. Hizi zote ni tabia chafu ambazo mtu anapokuwa na tabia hizi anatakiwa azisafishe tabia hizi ndani ya mwezi wa Ramadhan, na ikiwa Allah atamwafikisha kutokamana kuachana tabia hizo, basi aizoezeshe nafsi yake pia ndani ya mwezi wa Ramadhan kuizoezesha katika tabia zilizokuwa ni nzuri. Tabia njema ni zipi? Sheikh akazitaja kasabri, kama vile subra, uvumilivu ni katika tabia nini njema. Na muda hautoshi, kuna mengi ya kueleza, lakini sipendelei kufungua mlango huo. Nususi za subra ni nyingi. Allah ameeleza, wabashiri sabirin wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah sema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi waljuu', nyinyi waumini nitawapa majaribu kwa kupatwa na hofu, lakini nitawapa majaribu ya mtihani wa njaa, nitawapa majaribu ya kupungukiwa na mali. Ulikuwa una mali umefilisika au zimepungua au hauna. Wa naqsin min al-amwal wal anfus, nitawapeni majaribu kwa kuondokewa na wale mnaowapenda. Ulikuwa na mke amefariki, ulikuwa na mtoto unampenda amefariki, ndugu jamaa rafiki amefariki. Wa naqsin min al-amwali wal anfus wathamarat, lakini nitawapa majaribu ya kupungukiwa na matunda. Baada ya mitihani yote hii ambayo Allah anasema atamjaribu mwanadamu kwa mitihani hiyo, intabihu, zindukeni ndugu zangu katika imani, usisahau haya majaribu ambayo Allah anakujaribu ndiyo yale yamekuumba katika maumbile ya kuyapenda. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanina walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya wallahu indahu husnu almaab. Allah anasema zuyina linnas, mwanaume ameumbwa. Zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa, mwanaume ameumbwa katika necha ya kupenda wanawake. Mapenzi yalikuwa halali, sio mtu ukitaka kuongeza mke wa pili haja huyu jamaa naye hatosheki. Ndio nature. Allah kamuumba mwanaume hivyo, huwezi kulibadilisha hili. Wa pili, wa tatu, wa nne, nature. Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa walbanina, lakini kupenda watoto, kupenda mali, hivi ni vitu ambavyo Allah nature kamuumba mwanadamu kuvipenda. Kwa sababu ameumbwa katika nature ya kuvipenda, Allah anachukua ahadi, nitamjaribu kwa hivyo anavyovipenda, alafu aone uvumilivu wake ukoje. Ndo akasema wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri sabirin. Lakini bishara njema kwa wale wenye kusubiri. Watu gani? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bishara njema kwa wenye uvumilivu, wale ambao pindi wanapopewa mtihani na Allah wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sote ni waja wa Allah na kwake yeye ndiyo nini? Ndiyo marejeo. Kwa hiyo kwa nini bishara njema kwa wenye kusubiri?
Ni wale ambao wamestahimili na kusubiria mitihani waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa tabia njema ambazo mwanadamu anatakiwa ajifundishe katika mwezi huu wa Ramadhan ni asabru, ni uvumilivu. Tunafahamiana ndugu zangu katika imani, subira ni nguzo kuu. Mifano iko mingi, nimesema nisifungue mlango hapa, nitachukua muda mrefu kuelezea hili. Subra, Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si vinginevyo malipo ambayo Allah huwalipo wenye kusubiri ni malipo makubwa yasiyokuwa na hesabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulihimiza hilo asema hivi: ma dhulima abdu madhlamatan sabara alaiha illa zadahu Allahu azza wa jalla izza, mja yeyote atakayedhulumiwa dhulma ya aina yeyote, dhulma ya aina yeyote, umedhulumiwa haki yako, mali yako, nyumba yako, umedhulumiwa heshima, kwa sababu dhulma ina anwa. Kuna mtu anakudhulumu kuchukua mali yako, kupokonya haki yako. Kuna mtu anakudhulumu heshima yako kwa kutukana, kusema vibaya, kuvunjia heshima. Mtume anasema madhulima abdu madhlamatan nakira, hakudhulumiwa mja madhlamatan, dhulma ya aina yoyote, sabara alaiha, kisha akasubiri. Kusubiri ni nini? Akastahamili. Anaumia, haina maana kwamba hawezi kusema au kupigana au kuchukua haki yake. We Mtume, wewe si umetuambia kwamba atakayekufa kutetea haki yake na heshima yake ni shahidi, lakini wakati huo anakuambia subiri. Limadha? Isipokuwa mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamzidishia utukufu na atamnyanyua nini? Daraja. Kwa nini malipo yake ni makubwa? Inataka moyo. Wakati mwingine unadhulumiwa na mtu ambaye unaweza kumfanya lolote pia, au unaweza ukasimamisha shilingi ukasema pakachimbika, ama zake ama zangu, ima nife au niwe hai, yote unayaweza. Ikiwa ni maneno waweza kufanya, ikiwa ni kushtakiana unaweza, lakini ukapiga moyo konde, ukakaza nafsi yako, ukaomba subira na uvumilivu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala na kunyanyua nini? Isa. Hili sio dogo hili. Wengi wengi ni wachache ambao wanastahimili hilo. Anakuja mtu anawezekana akuvunjia heshima mbele ya mkeo na wanao, akili haraka haraka unataka na wewe uoneshe urujula wako, wanaume wako, kwamba hapana, mimi ndo baba wa familia hapa, haiwezekani. Lakini kumbe wakati mwingine unastahimili ili uweze kupata daraja iliyokuwa ya hali ya juu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, laisa shadidu bisur'a innama shadid man yamliku nafsahu inda alghadab. Wa qala alayhi salatu wassalam, la taghdab, faradda miraran la taghdab la taghdab. Mtume anasema mtemi, mbabe, mwenye nguvu si yule ambaye anaweza kuwapiga wenzake. Wameweka tournament hapa au kuna sparring, dakika ngapi akamwangusha mtu, kamtoa knockout, ngumi mbili tatu, au kampiga mtama chali, shughuli imeisha. Laisa shadidu bisura, mbabe na mtemi si yule mwenye kuweza kuwaangusha watu chini kwa afya zake kwa kuwapiga. Innama shadid, hakika yule mwenye nguvu, man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule ambaye anaweza akaidhibiti na kuikontrol nafsi yake wakati wa hasira, akaacha kusema mabaya, akaacha kunyosha mikono yake. Huyu ndiyo mwenye nguvu, hata kama atakuwa anaonekana ni dhalili kwa mtazamo wa baadhi ya watu. Alikuja mtu kwa Mtume SAW sallam akamwambia Mtume niusie. Mtume akamwambia la taghdab, usikasirike. Inawezekana vipi usikasirike wakati nature ya maumbile ya Allah kamuumba mwanadamu kampa hali ya hasira? Maana usikasirike maana yake amlik nafsaka inda alghadab, unapokasirika ikontrol nafsi yako wakati una hasira, ili usije ukafanya maamuzi yasiyokuwa ya busara, ili usije ukachukua maamuzi ya kujutia baadaye. Kwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhan mwanadamu anatakiwa ajifundishe kuwa na uvumilivu. Lakini si hivyo, walhilmu, baada ya kuwa ameacha tabia mbaya ya jeuri, kiburi, kukataa haki, kukataa nasaha, kutokushauriwa, kutokushaurika, akajiona yeye ni bora kuliko watu wengine, akajiona na hali nzuri, ana maisha mazuri, ana cheo, ana umaarufu. Yote ni katika akhlaki mbaya ambazo hizi ndio zilimfanya Ibilisi kufanya nini? Kulaaniwa.
Pale Allah alipomwambia msujudie Adam, akasemaje? Alijibu nini? Ha? Ana khairun minhu. Akaambia Allah, mimi nimsujudie Adam, mimi bora bwana kuliko yeye. Ubora wake ni nini? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu, kashajipandisha daraja. Mimi umeniumba kwa moto, huyu kwa udongo, siwezi kumsujudia. Allah akawa amefanya nini? Amemlaani. Kwa hiyo baada ya kuisafisha na kuiosha nafsi na tabia hizo chafu, inatakiwa kuilea nafsi katika tabia zilizokuwa nzuri. Miongoni mwa tabia nzuri ni subira na uvumilivu. Jamani, subira ni pana mno kwenye maisha. Inawezekana ukafanya biashara, umefungua duka lako ukapata hasara, kuwa na subira. Umeenda kutafuta mara ya kwanza mali yako imezama, imeteketea, kuwa na subira. Umefungua duka lako hapa watu hawanunui, kuwa na subira. Usianze kuwatafuta watu, subira. Uamini kwamba inaitwa ni nani? Allah. Usianze kuhangaika na vyungu na mitishamba na hirizi. Kuwa na subira, alafu tafuta njia zilizokuwa nzuri katika kufikia kwenye mafanikio. As-sabr. Na mifano iko mingi mno katika hili. Tabia ya pili miongoni mwa tabia njema za kujifundisha ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, alhilmu. Sheikh amesema na upole, waljud, na ukarimu. Upole na ukarimu, tunatakiwa kuwa ni wapole, kuwa ni wakarimu ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Walkaramu, lakini karam, tuwe ni wenye tabia ya kupeana, kufanyiana karama. Alkaram bimaana kualikana kwa ajili ya vyakula, kupeana ni katika tabia njema ambazo mwanadamu anatakiwa ajifundishe tabia hizi. Wa mujahadati nafsi, lakini sio hivyo tu, katika tabia njema ni kupambana na nafsi yako fima yurdillah, katika yale ya kumridhisha Allah, wa yuqarribu ladaihi, na yale yatakayokusogeza wewe kuwa karibu na Mola wako. Kisha anasema Sheikh, wa min fawaidi sawm, lakini si hivyo, miongoni mwa faida za funga, annahu ya'rifu al-'abdu nafsahu wa hajatahu wa dha'fahu wa faqrahu li rabbih. Miongoni mwa faida za funga pia ni kumfanya mwanadamu nafsi yake ifahamu hitajio lake, uhitaji wake kwa Mola wake, lakini afahamu unyonge wake na udhaifu wake kwa Mola wake, lakini nafsi ifahamu ule ufakiri mbele ya Mola wake. Wayudhakiruhu bi'adhimi ni'amillah, lakini funga itamkumbusha huyo mwanadamu ukubwa na utukufu wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayudhakiruhu aidan bihajati ikhwanihi, lakini funga si hivyo, itamfanya mwanadamu akumbuke shida na mahitaji ya ndugu zake mafukara wale ambao waliofunga. Ikiwa mtu ni tajiri ambaye amezoea kupata milo mitatu au zaidi ya mitatu kwa wakati, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani sote tunakuwa tupo katika hali moja. Kama ni dhiki ya kusikia njaa, naye ataisikia hiyo njaa. Hili litamfanya awakumbuke wale mafukara. Ikiwa njaa iko hivi, na mimi kabla ya mwezi huu huwa nakula milo mitatu na zaidi kwa muda ambao ni muafaka, inakuweje yule ambaye mlo wake ni wa kubahatisha? Inakuweje yule ambaye mlo wake sio uhakika, anakutwa na njaa ya hali gani? Hili linamfanya awafikirie wale mafukara ambao ndugu zake katika imani. Kwa kuwafikiria baada ya kuwa kapatwa na njaa, hilo linamfanya yeye yujibu lahu dhalika shukrullahi subhana, litamfanya yeye awe ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wal isti'anati bini'amihi, na kuomba msaada kwa neema za Allah ala ta'atihi, kwa kumtii, wa muwasati ikhwanihi alfuqara, lakini litamfanya hilo itakuwa ni sababu ya yeye kuwaliwaza ndugu zake mafukara, wal ihsani ilaihim, na kuwafanyia wema. Waqad ashara Allah subhanahu wa ta'ala ila hadhihi alfawaid, na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja hizi faida fi qawlihi azza wa jal, katika kauli yake mtukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo la kufaradhishiwa ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Faawdaha subhanahu annahu kataba alaina siyama, Allah akaweka wazi kwamba ametufaradhishia sisi funga, linattaqihi subhanahu, lengo ili tumche yeye, tumuogope. Fadalla dhalika ala anna siyama wasilatan littaqwa, Ikawa aya hii imejulisha kwamba funga ni njia ya kumpeleka mtu katika uchamungu, na uchamungu taatullahi wa rasuli, ni kumtii Allah na mtume, bifi'li ma amara, kwa kufanya yale aliyoamrisha, wa tarki ma naha anhu, na kuacha yale aliyoyakataza, an ikhlasi lillahi azza wa jalla, kufanya aliyoamrisha na kuacha aliyoyakataza kwa ikhlas, kwa ikhlas uyafanye kwa ajili ya kutafuta ulipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Narudia nukta hii. Inawezekana kuna watu wakafunga wakawa imma, kwa Kiswahili twasema na minimo, kwa sababu Ramadhani imeingia naye anafunga, hajui malengo ya funga ni nini. Tunafahamiana vizuri? Anaacha madhambi, hajui sababu ya kuacha ni nini. Kwa hiyo yale utakayoyafanya, fanya ukiwa unaamini natekeleza kwa ajili ya amri ya Allah, na ukiacha acha ikiwa una hofu kwamba natekeleza makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ni muhimu mno na huwa nalieleza sana katika maeneo mbalimbali. Inawezekana mtu akaacha uzinifu, tunasema huyu sio mzinzi, lakini kupata thawabu hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba anapata thawabu. Kumbe ameacha uzinifu kwa sababu mwanamke aliyemtaka amesikia ana ukimwi, akitembea naye ataambukizwa ukimwi, akamuacha. Huyu hana thawabu kwa sababu uachaji wake ameacha kwa sababu ya kuogopa maambukizi ya ukimwi, hakuacha kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja tu katika upande huo, lakini kwenye mengi pia, lolote utakaoliacha katika madhambi, lakini ikiwa uachaji wako si kwa sababu ya kumwogopa Allah, bali ni kuogopa sababu za kibinadamu au sababu za kimazingira, wewe hautopata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo ikiwa utatekeleza jambo la ibada, lakini ukatekeleza si kwa ajili ya Allah, bali ni kwa ajili ya vitu vingine, ima uonekane, utajike, usikike, we hautokuwa na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Sheikh anasema mtu anatakiwa amtii Allah na mtume wake kwa kufanya yale ambayo ameamrisha na kuacha aliyoyakataza kwa ikhlas. Aache kwa ikhlas na afanye kwa nini? Kwa ikhlas. Lakini afanye kwa kumpenda Allah na kwa kumuogopa na kwa kutarajia kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabidhalik, na kwa sababu hiyo, yattaqi al-abdu adhab Allahi wa ghadabihi, kwa kufanya hayo basi atakuwa amejikinga mja na adhabu za Allah na hasira zake. Fasiyamu shu'batun adhima, funga ni sehemu kubwa, min shu'abi taqwa, katika sehemu ya uchamungu, wa qurbatin ila al-maula azza wa jal, lakini funga ni sehemu ya kumkurubisha mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wasilatun qawiyatun ila taqwa, na ni njia strong, ni njia imara kabisa katika njia za kumfikisha mtu katika uchamungu, fi baqiyati shu'uni dini wa dunia, katika mambo mengine ya kidini na ya kidunia. Yani miongoni mwa njia ambazo humkurubisha mtu katika uchamungu ni funga. Waqad ashara an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila ba'dhi fawaidi as-sawm, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria katika kuelezea baadhi ya faida za funga aliposema, ya ma'ashara shabab, enyi kusanyiko la vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, yule ambaye atakuwa na uwezo wa baa aoe. Baa ni uwezo wa kumhudumia mwanamke, uwezo wa kumhudumia kimahitaji yake, uwezo wa kumhudumia kimwili, yote inaingia katika baa. Na uwezo huu haisubiriwi niwe na gari, niwe na nyumba, hapana. Baa kila mmoja kutokamana na uwezo ambao Allah alifanya nini, aliyempa. Maadamu una uwezo wa kumhudumia mke, kumvisha, kumlisha, una uwezo wa kumvisha kwa mwaka mara moja, ndio uwezo wako, utatafuta unaendana naye. Una uwezo wa kumlisha kwa siku milo miwili, ndio uwezo wako ambao Allah aliukadiria. Na mwenye uwezo zaidi ya huo ndio ule ambao alijaliwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa lile ambalo inaloliweza. Sasa Mtume anasema, enyi mkusanyiko wa vijana, yeyote kati yenu mwenye uwezo wa baa, ana uwezo wa kumwemelea mkewe, kumvisha na kumlisha na kumkidhia haja zake za kimwili, falyatazawaj, aoe. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwani kuoa jambo hilo litamfanya ainamishe macho yake chini.
Wa ahsanu lilfarj, na litamfanya awe ni mwenye kuhifadhi tupu yake. Waman lam yastati, na yule ambaye hatakuwa na uwezo wa hilo, fa alayhi bisawmi, basi anatakiwa mtu huyo afunge. Fa innahu lahu wijaa, kwa sababu funga kwake yeye ni nini? Ni ngao, ni ngome na ni kinga. Hii ni katika faida miongoni mwa faida za nini? Za funga. Fabayana nabii sallallahu alaihi wasallam anna as-sawma wijaan lisaim. Mtume sallam akabainisha kwamba funga ni ngome na ni ngao na kinga kwa yule mfungaji, wasilatun litaharatihi, na ndiyo njia ya kumfikisha katika usafi wa ifafihi, na kule kusalimika na uzinifu. Wama dhaka, na haikuwa hiyo funga ni sababu ya kumsafisha mtu na kumkinga na maasiya, illa lianna ash-shaytana yajri min ibni adam majra dami. Intabihu. Kwa nini? Kwa sababu sheitani hupita katika mirija ya damu ya mwanadamu. Tunafahamiana vizuri? Na kumwamsha katika mishipa ya damu yake na kumchangamsha. Wasaumu, na funga, yudhiqu tilka almajari, funga ina tabia ya kubana ile mirija ya kupitisha damu. Wayadhkuru billah, kisha mja atamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana vizuri? Tunafahamiana? Eh? Yeyote anayefanya maasi mwisho analia nani? Eh? Huwa analia nani? Ashaitani, wa shaitani bwana, shaitani bwana. Shaitani kanizidia bwana, shaitani kanipoteza. Na Mtume sallam anasema shaitani anapita katika mirija ya damu ya mwanadamu. Hasa kwa nini funga ni faida na ni kinga kwa kijana au kwa mwenye kufunga ya kumzuia yeye na maasi? Kwa sababu tabia ya sheitani hupita kwenye mirija ya damu ya mwanadamu na kumuharrik, kumshajiisha na kumuhimiza katika maasi. Lakini wewe ukifunga, funga inabana ile mirija ya nini? Ya damu. Kwa sheitani hapati nyufa za kuweza kupita na kufanya fujo zake. Fayadhufu sultani shaitan wa yuqawi sultani al-iman. Kwa yule mfalme wa sheitani anadhoofika na yule mfalme wa imani anakuwa na nguvu. Watakthuru bisababihi taati min almu'minin, na kwa sababu hiyo basi taa za waumini zinakuwa ni nyingi. Wataqillu bihi almaasi, na maasi na madhambi yanafanya nini? Yanapungua. Wa min fawaidi as-sawmi aidan, na miongoni mwa faida za funga vile vile, an yutahhira albadana min alakhlaqi arradia, miongoni mwa faida za funga ni kusafisha mwili min alakhlaqi arradia, kutokamana na uchafu. Funga ukiachilia mbali faida za kiimani, funga ina faida za kiafya. Miongoni mwa faida za kiafya ni kuusafisha mwili kutokamana na mchanganyiko wa uchafu katika mwili. Wayaksibuhu sihhatan wa quwwa, baada ya kusafisha mwili unaufanya mwili uwe na afya na uwe na nguvu. I'tarafa bidhalika kathirun min al-atibba, hili limethibitishwa na limekubaliwa na madaktari wengi ulimwenguni. Waalaju bihi kathiran min al-a'rad, lakini madaktari wengi mabingwa wametibu magonjwa mengi kwa sababu ya funga. Kwa sababu ya nini? Ya funga. Na hapa nataka niwaeleze kitu. Uislamu ni dini iliyokamilika, haukuacha kitu. Kila kitu Mtume amejulisha umma wake, kheri amewabainishia na batili amewatahadharisha. Kilichobakia ni wajibu wetu sisi kuisoma hii dini na kuijua. Sasa kwa kuwa tuko mbali na usomaji wa dini, leo wanapatikana baadhi ya wataalamu wanafanya research, utafiti, wanafanya uvumbuzi wa baadhi ya mambo, wanatuletea mambo haya. Wakishatuletea, eti baadhi ya Waislamu wanajikuta kwamba wanapata nguvu na morali na kujua thamani ya Uislamu kwa sababu ya kusikia kwamba wana science, ma scientific wamefanya research au wamefanya discovery, uvumbuzi wa jambo fulani, alafu hilo likathibitishwa na Qur'an. Bwana, Uislamu wetu mashallah, yani kabla ya mifano hii haoni thamani ile ya dini. Wakapatikana wengi pia na wakawa na thamani pia kuliko hata wale waliochimba na kuifuatilia hiyo dini. Wakaja watu wanazungumza, mfano leo anataka kuzungumzia, anasema The science in the whole Quran. Tutakuzungumzia science in the whole Quran, science ndani ya Quran. Eti kwa sababu dini hukuisoma, umesoma zako science, kwa kusikia hivi ndo unahamasika na kuvutika na kuona kwamba Uislamu ni dini kumbe ambayo tayari inaendana na nini, na zama tulizokuwa nazo, sio dini ambayo imepitwa na wakati. Hapana. Kwa nini? Si umeona wana sayansi wanaikubali? Eti wewe imani yako ikakuwa baada ya kusikia haya. Hii ni dhaifu katika imani. Tunafahamiana vizuri? Wavumbue hayo wasivumbue, imani yako yatakiwa uamini kwamba Qur'ani haikuacha kitu. Tunafahamiana eh? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, Sheikh amesema kwamba funga ina faida ya kiafya. Miongoni mwa faida za kiafya ni kuusafisha mwili na kutoa uchafu katika mwili. Naulizeni swali kabla sijataja hadithi ya Mtume sallam. Hivi uchafu unaingiaje mwilini? Unaingia kutumia njia gani? Kula na kunywa. Ukisema kula na kunywa ndio kula, mlango mmoja eh? Kula na kunywa ndio kitu hichi. Tunafahamiana. Hii ndio njia mama na njia kuu ambayo uchafu huingia katika mwili wa mwanadamu. Sasa Sheikh anaeleza funga miongoni mwa faida zake za kiafya ni kusafisha mwili na kutoa uchafu. Hili limethibitishwa na madaktari ulimwenguni na wamewatibu wagonjwa wengi sana kwa kuwaambia funga. Lakini haya maneno Mtume ameshayataja karne na karne. Mtume wa sallam anasema hivi, ma mala ibnu adama wi'aa sharran min batnihi bihasabi ibni adama luqaymatun yuqimna sulbah fa in kana la mahalatan fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Wal hadith rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad wa sahahu al-Allama al-Albani fi sahihi al-Jami'. Mtume sallam anasema ma mala ibnu adamu wi'aa sharran min batni, hakuna kiungo chochote alichokijaza mwanadamu madhara na magonjwa min batnihi, kuliko tumbo lake. Hakuna kiungo ambacho mwanadamu hukijaza maradhi kuliko tumbo lake. Tufahamiane vizuri. Mimi nachelea kusema mengi kama nilivyoahidi, yani wana mengi ya kuzungumza. Katika nukta hii, kipimo cha watu wenye akili duniani, wenye kujitambua, hutomkuta mtu kwamba akili yake yeye kazi yake anafikiria kufakamia misosi tu. Ukimkuta mtu ana akili, weka alama ya question mark. Sikatazi watu kula eh? Lakini huwezi kuwa mwanaume muumini au Muislamu mwanamke ana kitimamu, wewe akili yako wewe hivi kila wakati ni misosi tu. Misosi, unafikiria misosi. Msosi ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu ambacho haifai watu kutambiana na kuchukiana na kunyimana kwa sababu ya chakula. Leo kuna watu wanagombana katika majumba kwa sababu ya chakula. Anapika chakula, anawapa wanawe, wengine hawapi, anaficha. Anapika chakula, akija mgeni mwingine anafunika, mgeni aondoke. Anapika chakula, mwingine anawafukuza watu katika chakula. Hii si tabia za Kiislamu. Yaani huna, mimi nasubutu kusema mwenye tabia hana akili sawa sawa. Kwa sababu chakula si chochote, si chochote. Ni testi ya mdomoni hapa. Baada ya hapo napeleka uchafu chooni. Na uzuri Allah alivyoumba tumbo, tunasema halina screen. Wewe kila miogo ya kuchemsha umeshiba, testi yake umeipata. Aliyekula biriani ameshiba, testi yake imeipata. Aliyekula makande ameshiba, testi kaipata hapa. Lakini tumbo wote tumeshiba, wala hakuna neno kwamba biriani ile tumboni, muogo ule pale tumboni, makande ile pale tumboni. Hakuna. Lakini idhafa ziada ya hilo, sote tunakula vile vile ambavyo vipo hapa duniani. Kama ni maharage yanalimwa hapa, hayatoki mbinguni. Kama ni samaki watoka ziwani, watoka baharini. Hivi sio vitu vya kutugawanya sisi, kuchukiana na kuthaminiana kwa sababu ya vitu hivi. Lakini ni vitu pia vile vile usipovitumia vizuri huwa vinaleta chuki na migogoro na mifarakano. Tunafahamiana vizuri? Tunaelewana mashekhe? Ha? Mtume sallam anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, wasilul arhama, ungeni udugu, Wa at'imu at'ama, na mpeane nini? Chakula. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wa at'imu at'ama, peaneni chakula. Wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na msali usiku watu wamelala. Tadkhulu jannata rabbikum bisalam au bil aman, kama qala sallallahu alayhi wasallam, mtaingia kwenye pepo ya Allah kwa salama na amani. Kwa hiyo chakula kwanza, pamoja na kuwa hatuwezi kuishi bila kula, lakini sio kitu ambacho mwanadamu awe ana focus nacho zaidi, awe anafakamia vyakula. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema hakuna kiungo kibaya alichokijaza maradhi na matatizo mwanadamu kama tumbo. Na tumeeleza kwamba maradhi na magonjwa yanapitia wapi? Kwenye vyakula. Sasa Mtume anaeleza tiba. Tiba ni nini sasa? Manake hatuwezi kuishi, lazima tule. Tule vipi? Asema bihasabi ibni Adam luqaimatun. Tena ametumia lugha ya tasghir, ametumia lugha ya tasghir, kudogesha. Bihasabi ibni Adam luqaimat, atosheke mwanadamu na vijitonge vichache tu katika kula. Tunafahamiana vizuri? Atosheke mwanadamu na vitonge vichache katika kula. Leo huu mwezi wa Ramadhani umeingia, maal asafi kuna wengine wanafanya ni mwezi wa kufakamia misosi. Anafutari 5, 6, 7, amegusa hapa akatupa akapeleka kule, anafanya israfu. Mwingine anakula mpaka anasaza, njoo kuswaliisha haji tena, njoo kuswali tarawih haji tena. Mtume wa sallam anasema bihasabi ibni Adam luqaimat, atosheke mwanadamu na vijitonge vichache, yuqimna sulba, vitamtia afya katika mwili wake aweze kusimama. Fa in kana la mahala, lakini sasa ikiwa hana budi basi anataka kula sana, sawa. Yuko mwingine hawezi. Kuna mwingine ukimwekea hata kilo moja asema bado naona kama ananichezea tu. Sisi tunafahamiana vizuri. In kana la mahala, ikiwa kaumbwa hivyo hana budi, anahitajika kula sana. Mtume anasema falthuluthun li ta'amihi, basi tumbo lake aligawe katika sehemu kuu tatu. Thuluthun li ta'amihi, theluthi ya tumbo lake iwe ni sehemu ya chakula. Wa thuluthun li sharabihi, na theluthi ya tumbo lake iwe ni sehemu ya kinywaji. Wa thuluthun li nafasihi, theluthi nyingine aache nafasi ya kupumua.